Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye wasaa mzuri wa You Know What. Hiki ni kipindi bomba kabisa ambacho kinakupa yale mastori au kinakupa zile taarifa ambazo huenda uzifahamu ama unazifahamu alafu design kama zilikupita hivi ama yani au piti piti nazo, si ndivyo bana? So mimi nakupa zile story zote ambazo zinakuwa zimekupita unazifahamu ama uzifahamu kwa namna moja au nyingine, na kipindi kinaitwa You Know What, unajua nini, na unatamka hivyo hivyo You Know What, unajua nini. Sasa leo kwenye You Know What, unajua nini? Shemeji yetu amepata ubalozi, alafu blaza pia ametupa bonge la dongo. Bana, shemeji unamuona lakini noma sana. Bana, shemeji yetu RUSHAYNAH bwana amepata ubalozi, umeona? Na hapa cheki video, yani mwanangu furu ulinzi na bodyguard kabisa, yani kapata ubalozi na ulinzi juu. Cheki mwanangu, da noma sana, niangalia. Alafu unajua sasa unajua kuna watu wanajiuliza kuhusu hili swala. Manara bwana jana akaposti kupitia akaunti yake ya Instagram, ameposti caption moja hivi ambayo aliweka picha, umeona bana, alafu akawa ameandika caption pale. Caption ambayo imezua kidogo maneno baadhi ya watu wengi wakihusisha huenda itakuwa ni dongo kwa mke wake, kwa sababu tumeona RUSHAYNAH siku ya jana ameweza kuposti video kama unavyoiona hapo, yuko furu na ubana nini na bodyguard nini, ulinzi wa kutosha. Sasa Manara pia kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti akasema kwamba hivi bwana, hii nchi kiboko aisee, hivi Pierre Liquidi akawa amemtagi pale. Kaishia wapi jamani? Simsikii kabisa siku hizi. Nakumbuka hadi AFCON tulienda naye kule Misri 2019 na matangazo ya biashara juu, na niliwahi kuona hadi tamthilia kucheza. Wai wa Bongo mnapotezea watu mapema hivi. Okay, naombeni mwenye namba yake au jinsi ya kumpata nitumie. Nataka nimrudishe mjini suni. Sasa ukiangalia hii kauli bana, imeonekana kama kumlenga mke wake hivi, kwa sababu mnakumbuka back the way nazungumza siku zilizopita nyuma, Manara bwana alitoa kauli kwamba alikuwa akihojiwa na moja ya media hapa nchini Tanzania, akasema kwamba RUSHAYNAH umaarufu anaopata ni kutokana na ili sakata ambalo linaendelea kuachana na yeye, si ndivyo? Na alisema kwamba ataenda na umaarufu wake, mwisho wa siku utapotea, yani hatozungumziwa tena mitandaoni, kwa sababu sasa hivi anazungumziwa sana mitandaoni. Sasa unaweza ukaona hii caption imekuja baada kuonekana amelamba ubalozi bana, alafu pia yupo na mabodyguard nini, da tisha kidogo noma. Oya, hivi kwako unaonaje hii caption ya Manara bwana alivyoandika kupitia akaunti yake ya Instagram? Kwa sababu ameandika hiki kitu alafu watu wengi, kuna watu ambao wamecomment wengi sana, wengine wanasema naona kama sielewi, mbona kama vile unamlenga shemeji yetu nini, yani watu wakawa na comment hivyo. Umeona bana, hebu tazama. Bana. Noma sana RUSHAYNAH, noma RUSHAYNAH. Alafu angalia, unajua alafu yuko serious, yani ni mtu fulani hivi ambaye yeye ukimkuta ni aongeongee, hata hizo stories zinazoendelea unamkuta akapiga kimya. Sasa angalia hata hapo, yani analamba dili pale, anakula sign lakini yuko busy yani. Wewe dada yetu noma sana, lakini wewe ashikaje RUSHAYNAH piskali wanangu. Sio kitoto wanangu, chenge wanangu, sio kitoto. Kitoto. Haina noma sana bwana. Mimi naitwa Motel, ulikuwa unanitazama hapa kupitia Global TV na hii inaitwa You Know What, unajua nini? Endelea ku stay tuned kuitazama Global TV. Nipo na mastori mengi nitakuwa nakuja nayo hapa hapa live, na utakuwa unanitazama na utakuwa nakuletea yale yote ambayo unatamani kuyafahamu. So cha kufanya, endelea kufuatilia kipindi hiki bomba kabisa na kipindi kipya kabisa kupitia Global TV. Motel Instagram pale natumia official Motel. Chao chao. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini kikubwa bonyeza alama ya kengele hapo ili wa kwanza kupata taarifa na zile notification zote ambazo zinakuja kupitia Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.